Walinzi wa pwani ya Uturuki wamesema mapema leo kuwa wahamiaji 44 wameokolewa karibu na kijiji cha Altinova baada ya jaribio la kuingia kwenye visiwa vya Lesbos nchini Ugiriki. Kulingana na taarifa, wahamiaji wengi ni kutoka mataifa ya Kiafrika ambao waliomba msaada usiku wa Alhamisi baada ya boti walimokuwa wakisafiria kuanza kuzama. Mwaka wa 2015 Uturuki ilikuwa mojawapo ya viingilio vikuu vya mamilioni ya wahamiaji wanaotumia bahari kuingia kwenye mataifa ya Ulaya. Jumla ya timu 16 kutoka mataifa 12 zimeshiriki kwenye mashindano ya michongo ya barafu iliyofanyika kwenye mji mkuu wa jimbo la kaskazini mashariki mwa China la Heilongjiang kuanzia Disemba 30 hadi leo Ijumaa. Kwenye mashindano hayo washiriki kutoka mataifa kama vile Misri, Mexico, China, Uhispania, Italy na Russia walivumilia baridi kali ya hadi digrii 10 Celsius chini ya sifuri wakati wakionyesha vifaa vya ajabu vilivyochongwa kwa kutumia barafu. Timu za Misri na Poland kwa mfano zilitengeneza vinyago kwa kuiga tamaduni za Kimisri. Ziara inayoendelea ya mataifa ya Kiafrika ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi imeendeleza tamaduni ya miaka 29 ya kufanya Afrika kuwa eneo la kwanza la ziara ya kimataifa inayofanywa kila waziri mpya wa mambo ya nje wa China anapoingia ofisini. Wakati akitembelea makao makuu ya Umoja wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia, mataifa ya Burkina Faso, Gambia na Senegal kuanzia Jumanne hadi Jumapili wiki hii, Wang atashauriana na viongozi wa Kiafrika kuhusu uzinduzi wa ushirikiano baina ya China na mataifa ya Kiafrika, yani FOCAC, uliozinduliwa mjini Beijing Septemba mwaka uliopita. Mawaziri wa mambo ya nje wa China kwa miaka 29 wamechagua Afrika kwenye ziara yao ya kwanza ofisini. Liberia ndilo taifa lenye huduma ndogo zaidi ya umeme ulimwenguni, ikisemekana kuwa zaidi ya asilimia 60 ya huduma hiyo hutumika kwa njia ya wizi. Shirika la kusambaza umeme nchini humo limesema kuwa mara nyingi watu wanaonekana kwenye miti ya stima huwa wakifanya wizi wa umeme, jambo ambalo halipendwi na wakazi wengi wa Monrovia. Shirika hilo kwa jina Liberia Electricity Corporation, yani LEC, limeanzisha msako dhidi ya biashara na nyumba za watu wanaoiba umeme. LEC limesema kuwa linapoteza takriban dola milioni 35 kila mwaka kutokana na wizi huo, fedha ambazo zingetumika kwa maendeleo ya kitaifa. Hata hivyo, baadhi ya wakazi wa Monrovia wanasema kuwa kutokana na uhaba wa huduma hiyo hawana budi ila kutumia kwa njia zisizo halali.